Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجمال.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu mliohudhuria katika msiba huu kwa ajili ya kumfariji shekhe wetu, hatuna budi wote sisi kutambua hatuna marejeo isipokuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtiririko huu sisi wote tuliobaki hakuna mahala ambapo tutapita isipokuwa ni mahala alipopitia huyu bibi yetu, mama yetu, shangazi yetu. Haya yote ni makadirio ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo jopo likaona tuteue mzungumzaji, manake tukiwa tutazungumza wote hakuna msikilizaji, je, pana faida tena? Lakini mmoja atuwakilishe kwa niaba. Kwa hiyo mimi nawakilisha jopo la mashehe waliohudhuria hapa kwa niaba yao. Mimi sasa nimesimama mbele yenu. Ndugu zangu, mtaalamu mmoja mwenzetu anasema innama khalaqtum lil abad, hakika si jinginelo, sisi mtandao wetu tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Lakini kilichojitokeza sasa ni sisi kuhamishwa min dari ila dari, yani kutoka kwenye mji huu, nyumba hii, kwenda kwenye nyumba nyingine au mji mwingine. Kwa hiyo mahala alipoelekea mama yetu huko nako kuna maisha, lakini maisha ya huko sasa yanategemea kile ambacho wewe unaondoka nacho. Unajua, wakati sisi twaletwa ule mtandao twapatia hapa. Kwa hiyo tumeletwa, riziki zetu ziko wapi? Ziko hapa. Lakini anakoelekea mama yetu atakiwa afungashe hapa, na kule cha ajabu watanguliza. Maanake kule sasa hucheleweshi, unatanguliza yale matumizi yako, unayatanguliza nyumba yako ya kuishi unaitanguliza. Kwa hiyo ukitoka hapa unafikizia kule ambako wewe mwenyewe umetanguliza, nitakwenda kaa wapi? Nitakwenda tumia nini? Umeme wako umeamsha, unao. Ndugu zangu, kule hakuna kupangisha. Hapa unaweza ukapangisha, lakini kule hakuna kupangisha. Ukitoka umetoka, kama hukujenga kule, ndugu yangu, utakuwa katika dhiki ya ajabu. Kwa hiyo Allah atuzindue kabla hatujafa, tuweze kujiandaa na kule ambako tunaelekea. Kwa sababu gani? Mimi nasikitika, huyu asiyetambua kufa katika umma huu ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, innaka mayitun wa innahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kila anayetembea anafahamu kabisa kwamba mimi sina kwa kuelekea, kuna siku nitakufa. Hebu jimithilishe kama ni wewe umewekwa kwenye hili tusi hili la kubebea, tafakari kwamba ingekuwa ni wewe ingekuwaje?
Jamani, hii itoshe kabisa, tuone kwamba hakuna yoyote atakayebaki, atakayebaki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi wote tupo katika mkondo huu, njia hii ndiyo tunayopita nayo. Kwa hiyo Allah atuzindue kila mmoja aweze kufahamu nijiandaeje kwa ajili ya msafara ambao sina budi mimi utanifikia. Kubwa ni kumwabudu Allah mpaka mauti. Vijana wenzangu, zindukeni. Hivi mkijiangalia nyinyi mnajua sisi bado huu msafara huu hauna maradhi, huu msafara hauna utu uzima kwamba ndiye aondoke, huu msafara hauna wakati maalum, wala maradhi ambayo ni haya ya kupate ndio ufe, hapana. Kwa hiyo usijitumainishe kwa ule ujana uliokuwa nao ukaona kwamba mimi bwana bado. Hakuna. Nyinyi si mmeona kuna anayezaliwa leo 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 azikwa? Si wapo hao? Lakini hebu angalia, kuna vijana wangapi wameondoka na watu wazima wanaumwa kila siku, lakini wapo. Kwa ni kwa maana ya kwamba kila mmoja ataondoka pale ambapo wakati wake wa kuishi utakuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo sisi tuonyeshe mabadiliko ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niseme kwa hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شمس الهدى أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى